Athumani Kwicho, kumbe mi hapa bado haunijui eh? Nikiongeaga jambo namaanisha. Nimekwambia mi nakutaka na hapa siwezi kuondoka. Hasa mie kidonge hicho nkipeleke wapi? Nakwambia Bikachala, ondoka kabla sijakunusisha kwa pala sokwe mtu. Athumani Kwicho, siondoki, nakutaka. Na ukizidi kunilazimisha niondoke, nadondosha kitope.
Kitope gani?
Najisaidia kasri nzima hii. Usinitolee macho Kwicho, habari ndio hiyo niliyokueleza. Uking'ang'aniza kunifukuza hapa, kasri naipaka kinyesi yote hii. Bikachala, swala la mapenzi ni swala mtambuka na ni swala la makubaliano kati ya watu wawili. Sasa mie sijakubali kuwa na weye kipalangoto, kichwa kama kidonge cha UTI sugu. Mie sijakubali kuwa na weye, ndio maana kwambia ondoka hapa nyumbani kwangu, sikutaki. Mimi hapa siondoki Athumani Kwicho, na nakwambia utantaka tu. Mapenzi yangu kwako ni ya kinyabumbu, hutaki unataka, lazima unipende. Haijalishi na kidonge kichwani, kidonge hiki umenitia wewe, lemba langu umenitoa mwenyewe, hivyo hapa siondoki. Nakutaka Athumani Kwicho.
Mie sikutaki.
Athumani Kwicho mkulu, kwani ulishawahi kumpa kitu chochote kitamu zaidi huyu bibi?
Sijawahi hata siku moja.
Sasa mbona ni katika hali isiyokuwa ya kawaida analing'ang'ania hogo?
Wewe unatakaje au unalitaka wewe?
Ah, we shenzi, usintusi.
Kwanza wewe ni nani unayaingilia mazungumzo yangu? Heti Athumani Kwicho, huyu ni nani mwenye mashavu kama mfuko wa kizazi?
Ah, kunyangisi, matusi mtupu huyu bibi. Athumani Kwicho, naomba ufanye jambo, huyu bibi aondoke hapa.
Hivi hili linaongelea wapi?
Bikachala, mie nakupa mseleleko, ama kwa lugha nyingine twasema mdonyole. Geuza kishundu, rudi ulikotoka. Kwicho, Kwicho, itika na kuita pila wewe. Kwicho, unataka kasiri yako ijae kinyesi kona zote?
Oi.
Na kuuliza, unataka nipakae kinyesi kwenye kona zote za kasiri yako? Mimi hapa siondoki. Nimekupa njia ya mdonyole umeikataa. Sasa ngoja nitumie njia nyingine ya kimankumanku. Nakwambia aje Bikachala, hapa utaondoka tu. Manyuzi Kwicho, ina maana mimi kukupenda ndo nipe adhabu?
Geuza kidonge hicho uondoke.
Shega, ila kaa ukijua kwamba nakutaka Athumani Kwicho. Kwa shepu gani?
Hiki hiki kijiko.
Haya, ondoka hapa. Sawa, naondoka, lakini nikuahidi kitu kimoja. Asubuhi ukiamka ukakuta kasiri imepakwa kinyesi, usishangae. Ama kweli ukiastaajabu ya Musa utayaona ya Bikachala. Huyu bibi ni mbumbumbu kupitiliza, na vile hakwenda shule, akili zote kazipachika kwenye kishundo.
Lakini Kwicho, mi naona si katika hali ya kawaida. Huyu bibi kuna kitu amekionja kutoka kwako, haujawahi kumpachika kweli huyu?
Wala hata siku moja usikute ataka kujua siri zangu huyo.
Aha, hata mimi nishamsoma. Wanahitaji kaupenyo ili wakukamate vizuri hawa.
Kwanza mi hata sielewi imekuwaje. Yule mkulu wao mwenye kichwa kama mtungi wa shisha Kitundu, nilipanga kumgeuza kuku ni mle makange, lakini cha kushangaza kuku wawa weye Jafari Kidundo, imekuwaje?
Katika kasri ya Hamdala Kiuno alikamatwa bibi ambaye huwa tunamchukulia kama kichaa kwa kosa la kumtorosha Shemtoi. Sasa nikapewa jukumu la kummaliza au kumpa adhabu ya kifo kutokana na lile ambalo amelifanya. Sasa mimi nilivyokwenda kwenye selo ambayo amefungiwa, sikumkuta, na Karaba akanipa kesi mimi ya kumtorosha yule bibi, na hapo hapo akanambia lazima nimalizwe, nitolewe uhai, nifie mbali. Ndipo akanifyatua kimankumanku, hata sikujielewa. Nimekuja kustuka tu nipo hapa kwako.
Karaba hushirikiana na wachawi weusi kuhakikisha kwamba hiki kijiji chote cha Mwanamboka chawa katika miliki yao. Sasa mie nasemaje? Lazima tuwakazie kishundu. Hii vita ni kubwa, hii vita ni kubwa Jafari Kidundo, lazima tukaze kidali. Yanisikia?
Na kusikia Athumani Kwicho.
Bila shaka wewe utakuwa umeletwa hapa na Athumani Kwicho. Bila shaka ni yeye Athumani Kwicho. Wewe umejuaje? Hakuna mtu mwingine anaifahamu hii sehemu zaidi ya Athumani Kwicho, na ni sehemu ya kimizungu. Unamaanisha nini ukisema sehemu ya kimizungu? Namaanisha kwamba ni sehemu ya ajabu. Kwani wewe umeionaje? Panajingua hapa kuchi. Nimetoka kwa Athumani Kwicho asubuhi mapema, jua ndo linachomoza, na kuja huku eti usiku. Hadi sasa hivi hapajakucha. Huu msitu ni wa ajabu na ni wa hatari sana. Mtu yoyote atakayeingia kwenye huu msitu bila gadi atagaiwa wastani wa idadi. Kuna mizimu, lazima uingie kwa idhini ya Athumani Kwicho. Ndio maana nilivyokuona nikagundua tu kwamba huyu Atakuwa ameletwa hapa na Athumani Kwicho. Sasa wewe ni nani? Mimi ni mama yake mzazi wa Athumani Kwicho, na nilipewa kesi ya kukutorosha kwenye kasiri ya Hamdala Kiuno. Wakanipa adhabu ya kifo, ila hawakufanikiwa, maana mimi si mtu wa kawaida, ni nyampila mnyanyi ndo kupitiliza kama alivyo Athumani Kwicho. Nikatoroka na nimegundua kwamba Karaba ndiye mwenye mpango wa kuvuruga utawala wa Athumani Kwicho pamoja na Hamdala Kiuno kwenye kijiji hiki cha Mwanamboka, lakini hataweza. So what is going on now? Because I don't understand. Kwa hiyo mimi nitaishi kwenye huu msitu hadi lini? We kuwa mpole tu, ukiona umeletwa huku ujue uko kitani cha moto. Ila mimi nina masters, mngeniacha tu nifanye mambo yangu ya kishomi. Masters na uchawi ni vitu viwili tofauti. Lazima umsikilize Athumani Kwicho kile anachokuambia. Ukiwa mbishi, wachawi weusi watavikata hivyo vitunza mbegu na watavichemsha supu live bila chenga, hivi hivi ukiwatazama.
Heshima yako chifu. Karibu sana bwana Ngunga. Asante chifu. Askari wako waja kuniita kwamba nahitajika haraka iwezekanavyo katika kasiri hii ya Hamdala Kiuno. Bila shaka bwana Ngunga, nimekuita hapa, nahitaji msaada wako. Tena nauhitaji msaada wako 100%. Mjomba wangu Shemtoi ametoweka katika mazingira ya kutatanisha, na isitoshe kuna bibi amenitishia maisha mimi kwamba anataka kunimaliza. Hilo ni jambo dogo bwana chifu. Mie naweza nikakuwekea kinga kwa ajili ya kujilinda na huyo bibi aliyokutishia maisha, lakini pili naweza kufanya ramli ili kujua yuwapi huyo Shemtoi na ni nani kamchukua. Ehe, swadakta, swadakta kabisa bwana Ngunga, na nilikuwa naomba tuanze na hilo hilo la kufahamu yuko wapi mjomba wangu Shemtoi, maana nimehangaika huku na kule sijampata. Chifu, mie nakuapia leo lazima umjue Shemtoi alipo na utamfahamu ni nani adui yako katika kasiri hii ya Hamdala Kiuno. Waambie askari wako waniandalie ubani.
Chifu, samahani, naomba nitoke.
Unakwenda wapi tena Karaba?
Najisikia kinyemulo nyemulo, nataka nipate upepo hapo nje.
Sawa mke wangu, ila ingekuwa vizuri ungebaki hapa ili wakati bwana Ngunga akifanya dawa wote tushuhudie kwa macho yetu ili tumjue adui katika kasiri yetu hii ya Hamdala Kiuno.
Ngoja nipulizwe na upepo kwanza, nitarudi chifu.
Sawa, hamna shaka. Askari! Naam chifu. Naomba mkanitafutie ubani popote ulipo, muniletee hapa. Sawa chifu.
Mkulu, yani mimi siamini kabisa macho yangu kama uko salama.
Niko salama, ila nimekoswakoswa pale, kuna upepo umekuja ndio umenisaidia. Yuko wapi Bi Kachala?
Katusaliti amemfuata huko huko Athumani Kwicho, heti ameumaindi ukwaju ule.
Bi Kachala bwabwa kweli huyu. Wache weusi eh. Wache weusi eh. Asante sana Bi Kachala kwa kutufanya sisi kuwa maadui wake. Sio mbaya. Nimekwenda kumsanua mjomba wangu Bungubungu na nimekuja naye hapa leo kwa sababu ya kile kimbunga mtelezo kilichokuja. Nimeogopa. Kwani nyie hapa hamuogopi?
Tunaogopa.
Hamuogopi?
Tunaogopa.
Athumani Kwicho ni jitu la ajabu, si mtu wa kawaida. Yaani pale isingekuwa kile kimbunga mtelezo, mimi saizi ningekuwa makange. Bungubungu, na kuachia wewe kilinge baba. Tawala. Nianze na kawimbo kakumdhalilisha Bi Kachala. Bi Kachala, hey. Bi Kachala.
Upwilu acha.
Bi Kachala, hey. Bi Kachala.
Upwilu acha.
Bi Kachala. Bi Kachala.
Upwilu acha.
Safi kabisa.
Nyoko, kumbe hapo Kitundu bado uko hai.
Msaliti amekuja. Kitundu mkamate
Mkamate bwabwa. Nyie mapila, kuna unyabumbu nilikuwa na ufanya kwenye kasiri ya Athumani Kwicho. Nilikuwa napakaa nya. Sasa bado nina kidali kwenye mikono. Mwenye kipele muwasho anisogeleni mpake nya.